kwenye back sound. Ni ngoma inayofahamika kwa jina la Soko, ni ngoma ya Starboy. Unapozungumzia Starboy unazungumzia ni familia fulani hivyo, humo ndani unamkuta WIZKID, unamkuta Spotless, unamkuta Terry pamoja na Caesar Millie. Sasa issue ni kwamba wiki kadhaa zilizopita hapo nyuma kulikuwa kuna tamasha kubwa la fashion pale Italy, ambapo liliandaliwa na wabunifu wakubwa tu wa mavazi dunia nzima, wanafahamika kama Dolce and Gabbana ama DG. Sasa hawa waliandaa hiyo show ambapo mmoja ya washiriki ni star kutoka Nigeria, msanii WIZKID Ayo ama Starboy. Yeye alitrend sana kutokana na jinsi alivyokuwa amevaa, hasa picha yake ilitrend sana kutokana na alivyokuwa amevaa. Sasa unaambiwa picha hiyo ilikuwa inauzwa pound 375 ambazo ni sawa na 987,184.98 za kibongo, ambazo ukiangalia kwa haraka haraka ni kama milioni 1 fulani hivi. Sasa huko nchi za wenzetu, yani kila atakachokifanya msanii basi hiyo ni biashara, iwe mwandiko wake, ziwe nguo zake, kiwe kiatu chake, na hata pia liwe gari lake. Miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, mkali wa hip hop kutoka Marekani, huyo jamaa anaitwa Tupac Shakur, yeye aliwahi kuandika barua akiwa jela kwa Nina Badilishwa ambaye ni publicity wa record label ya Death Row Records, na barua hiyo iliuzwa kwenye mnada kwa US dola 17,725. Kwa kuwa tu Tupac aliandika hiyo barua kwa mkono wake mwenyewe, basi barua hiyo iliamua kupigwa mnada. Pia mwanadada Kim Kardashian, mke wa Kanye West, yeye pia aliwahi kuuza kitabu chake cha picha zake za selfies. Alikiuza ndani ya saa 24, kitabu vikawa vimeisha kabisa vitabu alivyokuwa anaviuza. Sasa sijajua kwa Tanzania kuna utaratibu gani kama atakachokifanya msanii na chenyewe ni biashara. Sijajua kwa Tanzania itakuwaje.
This is me, dog. The snare and hard kick.